Nimesimama mahali hapa Bwana kwa ajili ya neno lako. Ninaomba uvuvio wa Roho Mtakatifu juu yangu na kwa hawa wanaosikia, e Mungu. Asante kwa hawa wanasikia kutokea hapa. Bwana, ninakushukuru hata kwa ajili ya wale wanasikia kwa njia ya mtandao. E Mungu, ninaomba kila mmoja ukamguse, ukambariki, e Bwana, kupitia ujumbe huu akainuliwe na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza nikijua upo mahali hapa katikati yetu saa hii. Ninaomba nikijua utafanya kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba andika aina tatu za Wakristo. Leo tujifunze kuhusiana na aina tatu za Wakristo. Aina tatu za watu ambao huwa wanakuwepo kanisani. Kila mmoja wetu aweze kujua kwamba katika Ukristo wake yeye yupo katika nafasi gani na anapaswa kutembea vipi kama Mkristo. Mtu yeyote ambaye kwa dhati amechagua kumfuata Kristo, huyu ndiye ambaye anaitwa Mkristo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimekwisha kulizungumzia jambo hili na niliwaambia kwamba kwa mara ya kwanza neno Mkristo lilianza kutumika mwaka 47 baada ya Yesu kuzaliwa. Unajua tangu Yesu amezaliwa duniani, huu ni mwaka wa 2025. Tangu Yesu amezaliwa duniani. Kwa hiyo ulipofika mwaka wa 47 baada ya Yesu kuzaliwa, ndiyo watu wakaanza kuitwa Wakristo kwa mara ya kwanza, na ilikuwa kule Antiokia. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 na mstari wa 26 unaonyesha hivyo. Sema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu mengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Pale Antiokia ndio kwa mara ya kwanza wale wanafunzi. Sikiliza, wakati Yesu anawachagua wale wanafunzi wake 12 ambao baadaye waliongezeka mpaka kufika watu 120. Wale watu wakati anawachagua walikuwa sio Wakristo, walikuwa hawaitwi Wakristo. Lakini baadaye walipoanza kujifunza kwa Yesu na kutembea na Yesu na kufanya yale ambayo Yesu anaelekeza, ndiyo watu wakawaita Wakristo. Sikilizeni watu wa Mungu, Yesu hakuwaita Wakristo wala Mungu hakuwaita Wakristo, lakini waliowaita Wakristo walikuwa ni watu ambao walikuwa wakiwaona wakitembea tofauti na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Walipowatazama kwamba hawa ni wanafunzi wa Yesu, hawa walikuwa wanafunzi wa Yesu, ni wale ambao Yesu alikuwa anatembea nao, ni wale ambao walikuwa wanafanya kazi na Yesu. Watu wakawaita Wakristo. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa awe ni mtu ambaye anamfuata Kristo na amejipambanua kwa aina hiyo ya maisha. Mtu hawi Mkristo kwa kuzaliwa. Mtu hawi Mkristo kwa kuzaliwa, ila mtu anafanywa na kufanyika kuwa Mkristo. Matendo ya Mitume sura 26 na ule mstari wa 28 unaweza ukaona mtu hazaliwi. Hata ukiwa unapokuwa Mkristo unayenena kwa lugha, Roho Mtakatifu yumo ndani yako kabisa. Lakini nataka nikuhakikishie, ukizaa hauzai Mkristo, unazaa mwanadamu wa kawaida. Ila huyo mtu atakapokuwa na kusikia Injili na akaiamini Injili, ndiyo atafanyika kuwa Mkristo. Kitu ambacho unaweza ukakipata, maana yake kitu hicho pia unaweza kukipoteza. Halo? Kitu chochote ambacho unaweza kukipata, unaweza pia ukakipoteza. Kwa kama unaweza ukaupata Ukristo kwa kumwamini Kristo, maana yake kuna namna fulani pia Ukristo unaweza ukapotea katika maisha yako. Kwa mfano, ukimwamini Yesu alafu wakati unaendelea kuishi hapa duniani ukafika mahali ukamkana au ukaanza kuishi tofauti na neno la Mungu linavyofundisha, maana yake utakuwa umepoteza sifa za wewe kuwa Mkristo.
Maana maandiko yanasema chunga sana, shika sana kile ulicho nacho, ili asije mwovu akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho, shika sana wokovu ulionao, ili asije mwovu akakunyang'anya wokovu huo. Sasa ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu usipotambua nafasi yako unaweza ukaipoteza. Usipotambua wewe ni nani katika Mungu, usipotambua wewe ni nani hapa duniani, ni rahisi sana kuipoteza nafasi yako. Kwa hiyo ukifahamu kwamba wewe ni Mkristo wa namna gani, ni rahisi sana kuendelea kushikilia na kutembea vizuri ili Mungu aonekane katika maisha yako. Kwa hiyo leo nataka tuangalie aina tatu za Wakristo ambao tunakuwa nao kanisani au wapo makanisani. Aina ya kwanza ya Wakristo ambao tunao leo hii ni Wakristo ambao bado hawajakutana na Yesu. Hao ni Wakristo, ni aina ya kwanza ya Wakristo tulionao leo duniani. They are called themselves that they are Christians, but they are never meet with Jesus Christ. Wakristo hawa ni watu ambao wanajiita Wakristo, lakini hawajawahi kukutana na Yesu kibinafsi. Hili ni kundi la kwanza au ni aina ya kwanza ya Wakristo tulionao. Na ninapozungumza hivi namaanisha wale watu wanaoingia kanisani. Aina ya kwanza ya watu wanaoingia kanisani ni watu ambao wanajiita Wakristo, lakini ukifuatilia maisha yao hawajawahi kukutana na Yesu kamwe katika maisha yao. Manake wao binafsi wamejiita. Inawezekana ni kwa sababu wamezaliwa katika familia zile tunaita familia za Kikristo. Na inawezekana ni kwa sababu ya majina. Maana currently tuna majina ambayo tunaita majina ya Kikristo na majina ambayo sio ya Kikristo. Tuangalie mfano mzuri sana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 39 34 tutaanzia pale, tutasoma mpaka mstari wa 37. Ni mfano wa mtu mmoja anaitwa Toashi. Ni Toashi, mtu wa Kushi. Mtu wa Kushi. Toashi, sijui kama mnafahamu maana yake. Toashi sio jina, lakini ni cheo. Ninyi mnawafahamu masista, si ndio eh? Masista mnawafahamu eh? Sasa toashi ni sista wa kike. Masista huwa hawaolewi. Haleluya. Sasa na matoashi ni watu ambao ni wanaume ambao hawaruhusiwi, hawaoi. Wanafanywa kuwa matoashi, watu ambao hawana sifa hizo za kuoa. Wao watu wanakuwa ni watu ambao wanafanya kazi hekaluni, wanafanya kazi hekaluni, matoashi hawa. Sasa huyu toashi alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa na cheo ukifuatilia kusoma kuanzia kule juu, lakini huyu toashi alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu wa ibada, na wakati huu alikuwa ametoka Yerusalemu kuabudu. Manake zamani watu ambao walikuwa ni watu wa dini ya Kiyahudi walikuwa wanaabudia Yerusalemu. Kwa hiyo ikifika wakati fulani, hata kama mtu yuko mbali, inabidi asafiri mpaka Yerusalemu ili aende akaabudu. Kwa hata huyu toashi alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu. Sasa wakati anarudi na msafara wake, ukisoma pale juu utaona alikuwa ni mtu hakuwa anatembea na gari moja. Inaonekana alikuwa akitembea kunakuwa na watu nyuma yake, maana alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya malkia, alikuwa ni mtu mkubwa. Sasa mtu wa ibada alipokuwa anatoka Yerusalemu kuabudu, akafika mahali gari yake ikasimama, yeye akawa anasoma maandiko matakatifu.
Anasoma maandiko matakatifu, ni mtu wa ibada kabisa, anasoma maandiko matakatifu, na maandiko aliyokuwa anasoma ni maandiko haya, anasema hivi: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hakufunua kinywa chake. Alikuwa anasoma andiko hili. Sasa wakati alipokuwa anasafiri kutoka Yerusalemu kwenye ibada, alipofika mahali hapo alipokuwa amesimama, Roho Mtakatifu akazungumza na Filipo akamwambia, nenda katika mji fulani utaliona gari limesimama, alafu nenda kajishikamanishe na gari hilo. Filipo alitolewa mbali kabisa. Mungu alitaka kumsaidia huyu mtu towashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Filipo alipoenda akafika, akasogelea lile gari, akasikia mtu anasoma maandiko. Anasoma, aliongozwa kama Filipo akaanzia pale pale, akamuuliza, unaelewa hayo unayoyasoma? Yamekuelea hayo unayoyasoma? Sikiliza towashi anavyosema. Anasema, nitawezaje kuelewa? Mtu alikuwa ni mtu wa ibada, towashi, mtu wa ibada kabisa, lakini alikuwa anafanya ibada za kidini. Sasa akasema, nitaelewaje kama mtu asiponisaidia? Ndio Filipo akaanzia hapo akamhubiri habari njema za Yesu. Akamwambia, haya mambo ambayo unayasoma haya yanamzungumzia Yesu Kristo atakayekuja kwa ajili ya kuichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye watu watakapomwamini wataokoka. Haleluya. Kwa Filipo akamhubiri, akamhubiri, akamhubiri. Na unapomhubiri mtu habari njema za Yesu Kristo, lazima umwambie kwa habari ya kutubu dhambi zake na kubatizwa. Haleluya. Sasa Filipo alipokwisha kumhubiri yule towashi, ile injili ikaingia moyoni. Inaonekana wakati Filipo anaendelea kuzungumza naye, ule msafara ulianza tena kutembea. Maana wakati Filipo anafika pale na kumsikia akisoma kile chuo cha nabii Isaya, msafara na magari yale yalikuwa yamesimama. Lakini alipokuwa Filipo amekwisha kufika na kumsikia akisoma, alipohitaji Filipo amsaidie kuelewa yale maandiko aliyokuwa anasoma, maana Filipo aliingia katika gari la yule towashi, na pale msafara ule ukaendelea na safari. Sasa wakati wanaendelea na wakati ambao towashi amekwisha kuelewa habari njema za Yesu, wakafika mahali penye maji. Wakafika mahali penye maji. Sikiliza kitu ambacho towashi anasema. Anasema, maji haya hapa, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Maanake mtu ameelewa kwamba ninahitaji kukutana na Yesu. Nahitaji kukutana na Yesu kibinafsi ili nisiwe Mkristo ambaye sijawahi kukutana na Yesu, ili nisiwe Mkristo jina, niwe Mkristo ambaye nimekutana na Yesu kabisa katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema maji haya hapa, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Towashi akajibu akasema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Mtu akifika hapo, na unajua hata ugomvi uliopo kati ya Mungu na baadhi ya Wayahudi ni kwa sababu baadhi ya Wayahudi hawajawahi kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu, kama Mwokozi, kama Masihi. Ndio maana kuna baadhi ya Wayahudi mpaka leo, ingawa Yesu alizaliwa kwao, alipita kwao, lakini wako ambao mpaka leo bado hawajapatana na Mungu, kwa sababu hawataki kuamini kwamba yule aliyekuja ni Masihi. Ila mtu yeyote akifika mahali akasema Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Mwokozi wa maisha yangu, huyu mtu anaokoka na maisha yake yanabadilika, anakutana na Yesu kibinafsi. Haleluya! Hili ndio jambo lililotokea wakati ule towashi alipoamini akabatizwa, na pale akawa sio Mkristo ambaye hajawahi kukutana na Yesu, akawa ni Mkristo ambaye amekutana na Yesu na maisha yake yakabadilika. Haleluya! Na utashangaa kwamba Filipo alipomaliza kumbatiza tu yule towashi hakumuona tena. Tunao Wakristo hata leo ambao Wanaitwa kwamba ni Wakristo, lakini kwa hakika hawajawahi kukutana na Yesu na wala sio wafuasi wa Kristo. Watu ambao wanashiriki mambo ya ibada lakini hawana uhakika wa uhusiano wao na Mungu. Watu ambao wana majina mazuri lakini hawana neno la Mungu ndani yao. Na mfano mzuri ni Towashi. Alikuwa mtu wa ibada kabisa, lakini alikuwa hajawahi kukutana na Yesu katika maisha yake. Leo tunao watu wa ibada, watu wenye vyeo kabisa, lakini sio Wakristo kwa maana halisi ya Ukristo. Ni Wakristo kwa sababu wameitwa Wakristo, lakini sio Wakristo kwa sababu wamekutana na Yesu. Na kitakachokujulisha kwamba mtu huyu bado hajakutana na Yesu, utakuta yeye kila kitu kwake ni sawa tu. Kila kitu kwake ni sawa tu. Maisha ya kujichanganya na ulimwengu kwake ni sawa tu. Hana limitations. Maanake huyu mtu ni Mkristo lakini hajakutana na Kristo. Mtu akikutana na Kristo huwa maisha yake yanabadilika. Unakumbuka siku ile Sauli alipokutana na Yesu, huyu Paulo tunayemsoma leo, alipokutana na Yesu lilikuwa ni tukio la siku moja tu, lakini lilimbadilisha kabisa. Lilimbadilisha kuanzia kazi anayofanya mpaka maisha anayoishi. Siku moja tu alikuwa njiani anaelekea Dameski. Wakati anaelekea kule Dameski, akashangaa mwanga mkali ukaiangazia ukaangaza pale njiani. Pale pale akaanguka chini, akawa kipofu. Ikamchukua siku moja. Alipokuja kufumbuliwa macho yake, tayari Yesu amemkarabati, amembadilisha. Na hiyo safari alikuwa anaenda Dameski, alikuwa anaenda kuwaua watu wanaoabudu. Lakini akabadilisha, kazi ikabadilika. Akawa sasa haendi kuwaua watu wanaoabudu, lakini anaenda kuhubiri Injili ili wanaoabudu waongezeke. Kwa mtu anapokutana na Kristo, maisha yake yanabadilika kabisa. Haleluya. Ndio maana mtu ambaye atakuwa anaitwa Mkristo, lakini ukiona maisha yake ni kama maisha ya ulimwengu, ujue huyu mtu anaitwa Mkristo lakini hajawahi kukutana na Yesu. Hilo ni kundi la kwanza, ni aina ya kwanza wa Kristo tulionao. Aina ya pili ya Wakristo tulionao leo. Aina ya pili ya Wakristo tulionao leo ni Wakristo, neno rahisi sana ambalo nataka nitumie ili uweze kuelewa vizuri, ni Wakristo ambao mimi nawaita Wakristo wajuaji. Wajuaji. Hawako tayari kujifunza. Ni aina ya pili hii. Hii ni aina ya pili. Sasa hatari yake ni hii. Hili kundi la kwanza linaweza likawa ni kundi la watu waliokutana na Yesu kabisa, wamekutana na Yesu kabisa, lakini pamoja na kwamba wamekutana na Yesu kabisa, hawako tayari kujifunza. Wanajua kila kitu. Hatari ya pili katika kundi hili la pili ni kwamba anaweza akawa pia hajawahi kukutana na Yesu kibinafsi, lakini yuko kanisani na hayuko tayari kujifunza. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu yeye ni tofauti kidogo na toashi. Toashi yeye alikuwa yuko kanisani, hajakutana na Yesu Kristo, lakini alikuwa tayari kujifunza, ndio maana alibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Toashi yeye alikuwa kanisani kwa miaka mingi na alikuwa na cheo kikubwa. Ni kweli hajawahi kuiamini Injili, lakini yuko kanisani. Ila alipokutana na mtu wa kumfundisha na kumsaidia, alikuwa mnyenyekevu, alikuwa tayari, mpaka yeye mwenyewe ndiye akashinikiza, maji haya hapa, naomba nibatizwe. Maanake huyu alikuwa tayari kujifunza. Lakini wako wengine, we have many of them. Hawa ni Wakristo ambao wanajua kila kitu, Usiwaambie kwa habari ya Injili, usiwaambie kwa habari ya chochote. Wana jambo ambalo wanalijua na wamelishikilia hilo, hawataki kupokea kitu zaidi. Hili ni kundi la pili. Anaweza kawa ni mtu ambaye ameokoka kabisa, lakini pia anaweza kawa ni mtu ambaye hajaokoka, ila hayuko tayari kujifunza. Hata akienda kanisani, mtumishi wa Mungu akisema tufungue kitabu fulani, anasema mbona mstari mimi naujua tu. Hahangaiki kufungua Biblia. Mimi huo naujua kabisa tayari, uko kichwani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine inaanza taratibu, anafika hatua ambayo hata akienda kanisani hata Biblia habebi. Kwani kuna kitu kipya nitakisikia? Biblia habebi, anaacha nyumbani. They know everything. Wanajua kila kitu. Their mind, akili zao haziko tayari kufundishwa.